Wapenzi wetu wa Kaya na Jamii, ni asubuhi nyingine tena tunawakaribisha katika kipindi hiki ambacho Mungu ametuandalia tena Sabato hii takatifu. Ni asante, karibuni wote, na kabla hatujaanza hebu na tuombe. Baba, ni asante, tunakushukuru, wewe ni mwema kwetu, unatupenda, unapenda familia zetu, ndiyo sababu Baba unatuandalia mafundisho. Tunaomba ya kwamba kila mmoja yetu ambaye atapata neno hili kwa mchana wa leo liweze kuwa la manufaa katika maisha yake ya kiroho. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asanteni, karibuni. Kipindi hiki leo kitaletwa kwenu na Mama Kataka. Mara nyingi tumeongea au mara moja tumeongea kuhusu mavazi, na leo kipindi hiki tena ni kuhusu mavazi. Na leo mavazi ambayo tutaongea juu yake ni mavazi kwa mama mjamzito. Tunataka tuone ni mavazi gani yaliyo bora kwa mama mjamzito. Na kabla ya hiyo, wacha tuangalie kifungu ambacho kitatuelekeza katika mafundisho haya, kwa sababu katika kipindi hiki kila mara tunatumai ya kwamba tunaongea na wacha Mungu, wale ambao wanamjua Mungu na maisha ambayo wanaishi kumpendeza Mungu wao. Tuangalie katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 fungu ni la 9 hadi la 10. Kama una Biblia yako yenye na imani ya kwamba uko nayo, fungua nami katika kitabu hicho. Nimesema Timotheo wa kwanza 2 fungu ni la 9. Neno la Mungu linasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za dhamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Kuna maneno hapa mawili makuu: wanawake wafae kwa nguo za wajipambe kwa nguo za kujisitiri. Alafu katika fungu la 10 mwisho, kama wanaokiri uchaji wa Mungu. So look at it. Alafu nataka tena tuangalie katika Zaburi 127, kitabu cha Zaburi 127 fungu ni la 3. Zaburi 127 fungu la 3. Daudi anasema, tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Daudi katika Zaburi 127 ametupatia hapa maneno ambayo ni makubwa sana tunapozingatia mama mjamzito. Mama mjamzito amebeba urithi wa Bwana kulingana na Daudi hapa vile anatuambia katika Zaburi. Mama mjamzito amebeba thawabu. Thawabu ni kitu cha dhamana sana. Na hapa kumbe unapobeba mtoto ndani ya tumbo yako, umebeba urithi wa Bwana na umebeba thawabu kutoka kwa Bwana. Na kuna fashion zingine zinasema wana ni mibaraka, watoto ni mibaraka kutoka kwa Mungu. So yule mtoto ambaye umebeba ndani ya tumbo yako wa mama ni kitu cha thamana sana. It is something very valuable ambacho Mungu amefanya nini? Amekupatia. Na ni kitu ambacho sasa unatakana unapobeba, ubebe ukifanya nini? Ukiona ya kwamba umelea au umebeba kitu ambacho umepewa tu, and you should handle with care. Na tena ukumbuke ya kwamba mtoto huyo ndani yako ni uhai, because utakuwa tu sasa you are about to bring a new life to this world. Mtoto akisaliwa ni mtu tofauti na wewe, ni mtu anaanza kuishi maisha yake ambayo is a life that has been created new in this world. Na unazingatia hayo yote unapokuwa na mimba. Katika barua ya Paulo naye kwa Timotheo anasema ya kwamba mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Kujisitiri means That dressing ambayo imekutoshea vizuri na imekufunika vizuri uchi wako, mahali ambapo mtu anapokuona anaona hakika huyu ni mama. Sio penye mtu anashindwa kutofautisha ni mama, ni msichana, ni mwanamke au ni mwanaume. No. Heshima yako itokee kwa vile umevaa. Katika kile kipindi kilipita tulisema the way you dress can explain what you are. Can explain kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Kinaweza kueleza nia yako ni nini, the way you dress. So Paulo anaposema tujibambe kwa mavazi ambayo yanatustiri, anamaanisha tuvae mavazi yale ya heshima ambayo yanatupatia heshima kama mama. Alafu tena akasema wafae kama wanawake ambao wanaukiri uchaji wa Mungu. Kama wewe ni Mkristo na unatazamia kurudi kwa Yesu akupeleke nyumbani, bila shaka katika matendo yako, katika kila ambacho unatenda, katika mavazi yako, kula kwako na kila jambo lolote unatenda, wacha lionyeshe ya kwamba wewe unatarajia Yesu akuja akupeleke nyumbani. Na nitaongezea kuuliza maswali haya ambayo tuliuliza hapa awali. Kwa nini tunafaa? Hiyo pia natakana usingatie kabla hata hujafaa ukiwa mjamzito. Kwa nini tufae? Tuliona ya kwamba sababu ya kwanza ya kuvaa nguo ni kufunika uchi wetu. So nguo yoyote ambayo unavaa, ensure imefunika uchi wako. Alafu tukaona ya kwamba ni nguo ambayo ukivaa pia ni nguo ya kujikinga. Yaani unajikinga aidha na baridi, unajikinga na kitu kisikwaruze, unajikinga, yani ni kitu ambayo kinaweza leta madhara kwa ngozi yako. That is why unafaa. Na ndio unatakana uzingatie hiyo. Alafu sababu ya tatu ya kuvaa nguo ili upendeze, to be smart. Na ndio sababu unaona mtu akivaa nguo, hata awe baba, hata awe mama, hata awe mtoto, anatamani aende kwa kioo, ajiangalie, atane round, aone ya kwamba hiyo nguo inakaa smart. Yeye mwenyewe anakaa smart ndiye atoke. Hata ukienda kwa fundi akushonee nguo, always anakupima ikutoshe vizuri, na hutakosa kumwambia nishonee hiyo nguo vizuri. Vizuri, how do you want it to be? Ili unapofaa unaonekana smart. Sasa ni vipi wamama wajawazito wanatakikana wafae? Sijui si mimi peke yake nimeona au mwingine ameona. Unapotembea njiani, unapoangalia vile wamama wanafaa. Kufaa kwake mama mjamzito, kitu cha kwanza, kwa sababu umebeba ile thawabu ndani yako, inatakikana kitu ambacho umefaa kikupatie utulivu ndani ya mawazo yako, kusiwe na chochote kinakusumbua unapotembea. Kwa sababu kama utafaa kitu chenye ukitembea we mwenyewe unajishuku, unaona unakaa unaanza kujifuruta furuta, hiyo disturbance of the brain, akili hii ambayo inakuwa disturbed hivyo, ukumbuke hata kile kiko ndani ya tumbo yako pia kinakuwa affected. Kama umebeba mtoto yule ndani ya tumbo, remember what is affecting you affects that child. Anytime unashtuka, yule mtoto ndani ya tumbo yako pia anashtuka. That is why unatakana uwe na kitu ambacho kiko comfortable kwa mwili wako, kimetoshelesha vizuri, unapotembea, unapokaa, unapolala, hakuna lolote linakusumbua. Remember, mtoto ambaye umebeba tumboni, yeye pia awe comfortable. Nimekuambia hivyo so that wewe ukiwa comfortable, mtoto pia atatulia ndani ya tumbo. Kwa hivyo nguo ambayo unayofaa, waje ikutane na mahitaji hayo. Waje iwe nguo ambayo inakupa comfort. Kama ni baridi, inakufunika ubaridi. Ikiwa kuna joto, hiyo nguo umefaa isikupe joto ya kukusumbua ukisikia kusweat na kufanya nini. So faa nguo kulingana na mazingara, faa nguo kulingana na size yako, faa nguo kulingana na vile unaona hakika hakuna mtu anakushuku or there's nothing ambayo inakudisturb, ili mind yako ikae ikifikiria nguo badala ya kuwa na that comfort yenye itapatia mtoto pia comfort in that katika hiyo tumbo yako. So ni kwa nini Mjamzito avae nguo ambayo iko comfortable, because nimetaja hili neno comfort, comfortable, yani neno hili kwa Kiswahili nafikiri ni nadhifu. Yani unakaa nguo yenye unavaa iwe nadhifu, whereby it is so fitting vizuri ya kwamba haikusumbui in any manner. Imekupatia comfort kwa mawazo yako that hakuna lolote linakusumbua kufikiria katika hayo mavazi. Hakuna kitu naona ya kwamba inaenda wrong. So why? Ni kwa nini mama mjamzito avae nguo ambayo iko nadhifu, ambayo iko comfortable? Kitu cha kwanza uelewe ya kwamba upende usipende, mwili wako unapokuwa mjamzito hubadilika kwa haraka sana. Size yako inaongezeka, tumbo itakuwa kubwa, the hips zitapanuka, matiti hayo yatakuwa makubwa, upende usipende. Na ndio sababu unaona tangu zamani wa mama wazee, mtoto msichana akiwa akitembea vibaya na akuwe mimba, hata kama bado yuko nyumbani hajaolewa, walikuwa wanajua haraka sana. Kitu gani kilikuwa kinafanya wanajua? Ni matiti. Wanaona vile matiti inaanza kupanuka kuwa kubwa, na wanaanza kusema huyu mtoto kuna nini? Kitambo waende hata washike tumbo hiyo, kitambo waone hiyo tumbo inafura, wamejua. They look at the expansion of the breasts zinaenda haraka. So mwili wote unaposhika mimba unaanza kupanuka kwa haraka sana. Kitambo umalize the 9 months, umekuwa size yenye haukukua. So that is why unahitaji nguo ambayo itatoselesha kule kupanuka kwa mwili, so that when you put on ita accommodate hiyo nguo, tumbo vile inaendelea kupanuka, hizo hips vile zinaendelea kupanuka, hayo matiti vile yanaendelea kupanuka. Wacha hiyo nguo i accommodate that, because utakuwa unavaa kidogo, tumbo ikipanuka tena unaenda unatafuta ingine tena, ikipanuka kidogo no, get one that will accommodate all that. Number 2, wakati wa ujauzito kuna mabadiliko ya chembechembe za damu. There are hormones ambazo nazo pia there's a drastic change in those hormones ambazo sometimes hata huleta mabadiliko kwa ngozi yako. Utapata hata ngozi pia inakuwa so sensitive. Allergies, rashes zinaanza kwa mwili from nowhere kwa ngozi. So nguo ambayo unavaa pia ikuwe na material ambayo itaweza kuwa comfortable kwa ngozi yako, whereby it cannot isiongezee hizo rashes, isiongezee those allergies. Tafuta material ambayo inaweza kukupatia that comfort. So, reason ya tatu why tunasema wamama wajawazito wavae nguo ambazo ziko comfortable, miezi za kwanza kwanza za ujauzito, ukubaliane na mimi, wamama wengi hupata shida sana. Yani sometimes unaona akisikia tu harufu ya kitu fulani anataka atabike. Yani that nausea and vomiting vinawasumbua sana. Na ndio naona ya kwamba nguo zingine zinakuwa uncomfortable in the way zinaongeza hata shida hii ya kutabika na kusikia vibaya. Tuseme kwa mfano, umevaa nguo yenye iko very tight, umevaa nguo yenye inakuletea joto sana, upende usipende, hiyo kutaka kutapika inakuwa zaidi, because the time una feel like vomiting, unaona huo unataka hata utoe nguo, uende mahali penye kuna ubaridi mwingi. So usipoenenda na vile mazingara yako, vile the climate inaenda kwa kufaa kwako, utajiwekea nguo zenye zitakuletea joto, zinakuletea hiyo nausea na vomiting, inakuja kukusumbua sana. Nguo zingine pia za kupana kabisa kwa mwili zinakuletea heartburn. Zinaweza kuletea heartburn na indigestion, whereby una feel uncomfortable kwa hiyo tumbo all the time, which is not good. Alafu sababu ingine ya tatu, ya nne ni kwamba nimetaja kusema ya kwamba faa, yani ukichange kulingana na weather. Kama it is cold, vaa nguo yenye inakupa joto. When it is hot, vaa nguo yenye inakupatia ubaridi. Alafu kuna also number 5, unaona the time uko mjamzito hata sleeping posture ina change. Style ambayo unalala, hautalala vile umekuwa ukilala wakati hauko na mimba. You need more space, you need to turn freely, you need, yani sometimes unajisikia ukilalia upande moja Haujisikii comfortable, you change, hata ulalie mkonga, hata au ulale namna gani. So wakati huo unahitaji pia nguo yenye na kuallow that turning, so that you turn so easily without any problem. Watoto wangu na mama ambao wana ujauzito, tuzingatie hayo maneno wakati tuko mimba, tukielewa ya kwamba kama uko mimba si wewe tu umebeba mtu mwingine ndani yako. Yule mtu umebeba ni Mungu ameweka, ni Mungu ameumba, ni thawabu, ni baraka. So wapendwa, let us look at that. Now tukuje sasa kwa yenyewe. Sasa ni nguo aina gani? Ikiwa tumeona chenye kinahitajika, ni nguo aina gani yenye mama mjamzito anatakikana kuvaa? Number 1, na hata mimi nikiwa kama bado miaka ile nilisikia ya kwamba nguo ya cotton, cotton material is the best. Cotton clothes that are loose and breathable. Unajua cotton is absorbent. Kuabsorb heat, it is so good. So wakati unaifaa inakukeep warm. It is a very good fabric for wamama ambao ni wajawazito. Na iwe loose yenye na allow for that breathing. Sio cotton yenye imekupana, no. Number 2, na iwe ni number 2, ati kama ni lazima ufae nguo kama a skirt, pengine hiyo ni cotton lakini ni skirt. Hiyo skirt isikuwe yenye iko na belt kwa tumbo, sio yenye inafungwa na mshipi au yenye imewekewa waistband, no. Iwe belt yenye imewekewa mishipi ya kufahamu tu, na huku ina hang. Na juu kama unaweka top, weka a shirt yenye iko loose and big that allows you for the free movement, free breathing and all that. Because a skirt that you can add, yani unaona ni yenye unaweza adjust, sio ati yenye imekushika tumbo, hapana. Number 3, ati ufae nguo ambazo zina nafasi ya hiyo tumbo na hips na nini kupanuka. Na hiyo nguo zamani mimi nilikuwa nasikia wamama wakiita maternity, ambayo siku hizi tunaita free size. Whereby, why is it given the name free size? Ni free size because you can turn all round inside that cloth without any problem. In that manner, utakuwa unazingatia kuona ya kwamba hata mtoto umepepa ndani ya tumbo yako pia ako free na anafurahia na anaenjoy, hajafinywa mahali popote. Number 4, nunua nguo za ndani, kama ni innerwears, kama ni brassiere au pant. Make sure unapoanza kuwa mjamzito, hizo zenye ulikuwa unatumia za zamani ndoko hizo weka kando. Go and purchase. Nunua zile ambazo sasa zita accommodate the growing matitis. Zile ambazo zitaweza kubeba haya matiti yako ambayo yananona. Hiyo pants ambayo itapepa hips zako hizi ambazo zinafanya nini? Zinapanuka. Usiendelee kujifinya kwa vile vya zamani, because a bra ambayo inakufinya, inasemekana ya kwamba madaktari wanasema ina interfere na blood circulation, ambayo inaweza hata kukuletea lumps, uvimbe kwa matiti, because of that blood or fluid retention. So inatakikana iwe loose. Hata ikiwezekana unaweza tembea bila bra, leaving it so free like that. Alafu nguo pia za wrap round, hizi zenye unafunga tu round freely are also good, because utafunga kulingana na size yako mahali imefanya nini, imefikia. And when you wear clothes, nguo ambazo siko na elastic, ukivaa ensure hii elastic, huo mpira haujakukaza sana kwa tumbo. Kama ni mpira uko free and loose, sawa, lakini ni mpira ambaye inaenda kukaza sana, that one is wrong. Remember, you are affecting the child that is growing inside you. Alafu ukubaliane na mimi ya kwamba wamama, wakati uko ujauzito, hata the times unaenda kwa short call kukojoa inakuanga zaidi kushinda vile uko tu free. So nguo ambayo unafaa pia uone ya kwamba ni nguo ambayo itakuwa rahisi kwako the time unajishika. Tena inakujanga na mara moja nataka kutoka. Ukikaa kidogo utaona imeanza kutoka. So usifae nguo yenye itakukaza kitambo ufike uifungue ufanye nini, Huku umeumia, umesikia maumivu hapa kwa lower abdomen, huku nguo yenyewe hata pengine ukojoe ndani ya nguo ndio ufungue. That one no. So nguo tu ambazo ni madresses tu are better for this occasion kama una mimba, kushinda ile yenye inakukasa ukianza kufungua masipu na nini. Alafu nguo zako siwe safi. Wear clean clothes. Remember, so the clothes ambao unanunua ambao unatumia sio ambazo zinaweza kuwa laundered, zinaweza kuwa washed so easily, zikidry, ukipasa, ukifaa. Because as you enjoy the fresh air in those clothes, mtoto inside you pia ana enjoy the fresh air that you are enjoying. Any happiness, any comfort we said as you get, the child inside you is also enjoying that comfort. Avoid materials kama elastin, georgette, nylon, chiffon. Kwa nini? Hizi nguo are very poor absorbents of heat. If we at they encourage sweating. Zinakufanya una sweat too much. Na unapo sweat, they don't absorb. Inakaa inakauka kama nini, inaanza kunuka, inakuwa very uncomfortable kwa mwili wako, inakufanya hutulii. So whenever hutulii, mtoto wako pia hatulii. So as we finish, tunasema ya kwamba loose clothes are good. Wrap rounds, tunics, marinda, Hizi free size, hata maxis, but they are loose, those are good. Material ambaye ina absorb, material ambaye ina keep warm. When it is cold, put on woolens. When it is hot, put on cottons. Alafu unakaa ukiwa comfortable. Na wacha niseme hivi. Haya mambo nimesema, hizi nguo ambazo nimesema, saa hii hata ukiangalia ukitembea kwa streets, wapendwa, hutaona hata mama mjamzito amevaa. Hata ukienda kwa duka saa hii utafuta hata nguo ya maternity, huenda utapata, because wenye kuuza wamekosa watu wa kuuzia. That is the problem. And that is why tumekuja na hiki kipindi, wapendwa, tusaidiane. Watoto wangu, tusaidiane. We are messing up and we are playing with what God has given us. Remember that child inside you needs to be cared. Kama hujakuwa tayari kushika mimba, usishike. Lakini ukishika, be free with it. Kuwa happy with it. Tembea with it so freely. Give it that time ya 9 months. Ukishamaliza kuzaa, rudi kwa mambo yako ulikuwa unafanya. But when you have a child in you, remember that child is God's creation. Yaani inakuwa ya kushangaza ya kwamba unapata siku hizi wamama wajawazito amevaa longi na amevaa ka t-shirt. Longi ya jeans imemshika, amefunga, amezip it up. Ukiona vile imefinya tumbo hapo kwa low abdomen hapo, in fact mahali kwa uterus penye mtoto hulalia, ndio hiyo longi imekaza, ka t-shirt amejikaza ndani, kamekataa hata kufika chini, kamefikia kwa kitovu. Between kitovu na huko chini hapa hako empty, tumbo ya mtoto yote iko nje. Which is so bad. Kitu cha kwanza, remember we said one reason ya kuvaa ni uwe smart. Nikianzia tu hapo, sijui kama unapovaa hivyo huwa unajiangalia kwa kioo ujione uko smart ndio utoke utembee. Sijui kama umewahi kujiona ya kwamba una shape mbaya sana unapovaa hivyo, kwa sababu the hips huku zimeenda, matako nyuma, tumbo mbele, matiti ndio yao yamejaa kwa t-shirt huku, yani the way it looks ni yenye hata ungetoka kwa nyumba. Lakini hivyo ndio watoto wetu wanavaa siku hizi. Hata si watoto wetu pekee, kuna wamama wengine tena wakomavu tu wenye amezaa hata kufika 6 pregnancies, lakini bado unapata yeye pia ameingia kwa hiyo, amejikaza hivyo. That is one thing, you are not smart. Kitu cha pili, umeona ya kwamba nguo hizo zinapokupana hivyo, zinapokufinya, zina affect even the child ndani yako. Ndio naona saa hii miscarriages zimekuwa nyingi, operations wanaenda kuzaa mpaka ni kuoperate, watoto wanatoka na deformities. Hiyo yote ni juu ya sisi wenyewe, the way we do it. Let us leave these children, the babies, to grow very freely in our tummies, watoke without being disturbed. Wakati unataka kwenda for hiyo haja ndogo na umejikasia hiyo longi hivyo, Kitambo uende uifungue, pengine huko kwa street unatafuta penye unaenda kujificha. Do you know umeumia sana? Hiyo mkojo imekuuma sana, imeleta pain nyingine yenye hakuna.
And I'm sure even in those malongis mnakojoa ndani. Alafu naendelea kuitembea nayo ikifanya nini? Ikinuka. Why should you do that? Must you? If you know you have to remain in that trouser. Si uachane na kushika mimba kwanza. Alafu the time you will be ready to put on kwa njia ya kulinda huyu mtoto vile anatakikana ndio ushike mimba. Let us not punish these children. Please. Wakati mwingine ati tunafanya nini? Yaani hizo nguo ndio nimesema hazikui safi. So let us go in. Kama unaona ya kwamba uko mjamzito, dress this child, dress yourself. Tumesema the way you dress, you are dressing this child inside you in the way that will allow this child to be happy na akrow vizuri kwa nafasi yake, akitoka ako sawa. Usikuje ukawa lawama, usikuje ukawa kikwazo. Do you know you can kill? Unapofinya hivyo huyo mtoto ndani yako, Hata kama hukufanya miscarriage, hata kama hukufanya abortion, lakini huyu mtoto atoke na deformity, atoke pengine kuna kitu kimemdhuru, anakufa. Do you know you have killed? So please, wapendwa, let us give these babies what is required. Let us dress these babies in the way it is required. Let us give these babies comfort. That the way to give this child comfort, give yourself comfort. Give yourself happiness. Give yourself what is required. The child will also get that. Na yote ukumbuke ya kwamba hata longi si mavazi ya mwanamke. Ukienda katika Kumbukumbu la Torati 22:5, Kumbukumbu la Torati 22:5, utapata vizuri ya kwamba hii mavazi longi sio mavazi ya mwanamke. Kumbukumbu la Torati 22, wacha nijaribu nisome haraka alafu tupate linasema nini. Kumbukumbu la Torati 22 fungu la 5, neno la Mungu linasema hivi: mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo kama hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Na katika Genesis 1:27 Mungu alitofautisha vizuri, akamuumba mtu mwanamke na mtu mwanamume, which means they are two different people. So tena ni hapa Mungu mwenyewe anakataza mavazi ya mwanamke iwe ya mwanamke, ya mwanamume iwe ya mwanamume. Longi ni ya mwanamume, na ndio tunatumia tena hata kwa ubaya, kwa kuja kufinya tena kiumbe chenye mtoto ametupa, Mungu ametupa. Wapendwa, tuone ya kwamba mimba haihusu wewe tu, inahusu wewe na mtoto ambaye yuko ndani yako. Zingatia hayo yote. Ulinzi ambao unampa mtoto wako ndani ya tumbo yako unatokana na wewe. Jilinde wewe, the child inside you also will be cared for. Kwa sababu wewe ukiwa nadhifu, mtoto wako pia yuko nadhifu ndani yako. Yaani ukiwa comfortable, your child is also comfortable. Ukiwa happy, mtoto pia ako happy. Na ndio sababu tunasema hata mama mjamzito, wasee penye wako, mke wako akiwa mjamzito, change your behavior. Change your behavior towards that woman. She needs a different care because she's now having two in one. Na yule ndani yake ni kiumbe cha Mungu. Wewe unapokwaza huyu mama na mtoto akwasike ndani, wewe pia uko in for it. Na kumalizia ni kwamba faa kwa utukufu wa Bwana. Katika Wakolosai 3:17 inasema chochote utendaje utende kwa utukufu wa Bwana. Si Mungu aweze kuwabariki sana. Tukizingatia haya yote, hakika Mungu wetu atafurahi. Na ni kwa nini tusitende yanayomfurahisha Yesu akuje twende nyumbani? Mungu aweze kuwabariki. Na tuombe. Baba, asante, tunakushukuru. Umetupa neno, jina lako litukuzwe. Ni pendo lako kuu Baba ambalo unalo kwetu, hutaki hata mmoja wetu apotee. Tunaomba ya kwamba kila sauti, kila moyo ambao umepokea neno hili, Mungu wetu uweze kujua ya kwamba pendo lako kwetu ni kuu, na tusonge karibu na msalaba wako ili Yesu akija wote tuweze kwenda nyumbani. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke. Ni kwa jina la Bwana Yesu naomba na kuamini. Amen. Nambari yangu ya simu ni 0722 920 695, Mama Kataka. 0722 920 695, Mama Kataka. Mungu aweze kuwabariki. Asanteni.
Mtume.